Tunzo.
Sawa, tumalizie na hii kusema kwamba kuhusu twende kwenye swala la kisheria. Young Africa kuhusu swala la logo au nembo ya Simba Sport Club kutumika kwenye baadhi ya mabango, mpaka baadhi ya watu wa Simba kusema kuwa tuwachukulie hatua wa Young Africa kwa kutumia logo yetu vibaya, kuiweka kwenye baadhi ya mabango jijini Dar es Salaam. Hilo kwa upande wako unalionaje? Wako sahihi kweli kuwachukulia nyinyi hatua?
Hiyo roho mbaya ya maendeleo. Mtu yoyote mwenye roho mbaya ya maendeleo ndo anakuwa anaota ndoto huku anatembea. Umeona? Lakini uko yule mtu ambaye anapenda maendeleo huwa anaota huku kalala. Mwenzangu kanunuaje renji na mimi nataka ninunue renji. Ya ndo hizo ndo ndoto, lakini ndoto za roho mbaya na za kichawi ni zile ambazo unaota mchana huku unatembea, unaongea peke yako tu, unapita huko unaongea peke yako, ndo unaota hizo. Kwa hiyo zile ambazo ndoto ambazo haziwezekani. Kwa sababu bango linaonesha mikono mitano. Alafu inaonyesha Simba 1 Yanga 5. Madaladala kwanza aanze kuyakamata madaladala kibao imeandikwa pale, imewekwa pale. Nembo ya Simba imewekwa pale, kila kitu. Aanze kuyakamata yale kwanza, alafu akamata nembo hiyo. Ile haihusiani chochote na haina madhara popote waende. Viongozi wa Yanga ni wasomi ambao kitu kabla ya kukifanya kwanza wanakifuatilia. Wale wanajielewa. Na ndio maana sisi tumeweka damu changa wenye elimu. Wao kama wanataka hela waseme tu labda tuwasaidie wamepungukiwa sehemu gani. Lakini sio kupata hela kwa njia ya lile bango. Lile bango hawezi kupata hela. Na ndio maana sisi tunazidisha. Wao wanapiga kelele tunaongeza mabango tu. Mabango yataongezeka zaidi na zaidi.
Mmekamilika paka kwa wanasheria maana yake.
Ya.
Wakisema waende kisheria na nyinyi wanasheria mpo.
Zile picha si zipo bwana. Picha ile imeonekana inaonyesha kabisa 1 kwa 5. Kama wao walivyotuandika, wao walishatuandika 2012. Watoto wadogo wengi walikuwa shamba na walikuwa kuona. Lakini kwa sisi ambao kipindi hiko tunaona Simba walituandika Vodacom Premier League, bango kubwa. Wakaweka Yanga 0 Simba 5. Pale pembeni wakaweka nembo ya TFF. Mbona Yanga kwa vile ni mtu wa maendeleo, yeye alitulia kimya, leo mimi nitakupata tu. Kwa hiyo hapa hapa na sisi tumempata huyu. Mpaka aseme po. Na ndo kwanza tunashangilia kwenye goli 2, bado goli 3. Yaani sisi tutashangilia mpaka tuje kumkunguta mwingine 5 ndio atapona.
Eh bwana.
Yeah.
Mpaka mumkungute mwingine tena.
Mwingine 5 yeye ndo atakaa salama.
Na mnaweza mkakutana naye kwenye mapinduzi.
Yule anakufa tu. Hata umlete kwenye Ndondo Cup, wakaombe kwa Shafi Dauda watupeleke pale Ndondo Cup. Yeye alafu mechi yetu tunacheza na yeye na sisi tu. Anapigwa tu yule.
Wameniambia kipindi hichi ndio wanawatamani kweli kweli kutokana na wanataka wapunguze yale machozi.
Wapunguze wewe. Wanachekesha sana. Yaani balali naombwa. Waliliomba balaa wamekula 5. Sasa hivi wakilazimisha tena na kula 7. Sasa kama balali naombwa waombe.
Simba hii ya Matola na Kadena.
Sasa wewe kashindwa yule mzungu na akili zake anakuna kichwa kwa kidole kimoja, itakuwa hawa Watanzania wanakuna kichwa na vidole 5. Yaani kichwa mtu anakuna hivi nywele anakuna vidole 5. Yule mzungu anatumia kidole kimoja hivi kukuna kichwa na akachemka. Utulete watu wanakuna kichwa na vidole 5, wanawaza mtakula nini? Waje kushinda na Master Gamondi wale. Watakula 10 pale wapoteane kabisa. Mimi nakwambieni, walete masiara tu.
We.
Mimi nakwambia atakula 10 na makocha wao kuungaunga wale. Oh, kwa sababu wale wana kawaida wanapomleta kocha mgeni, wale makocha wao kina Ngunda wale wanakuwa wanaweka kama reserve hivi, yani wanaweka akiba. Yaani kama vile yule ngamia, kwa sababu ngamia wanasema ana sehemu ya kuweka chakula cha dharura. Ndo wale wanaweka hii tunaweka akiba kwa sababu wanachokifanya hawana uhakika nacho. Wakimtimua watu wanachukua akiba yao wanaweka pale. Yanga hawezi kukuta hiyo. Yanga ukiondoka kocha wanatafuta kifaa kingine wanaweka pale ngenje. Sio eti sio hawajaribishe. Kwa hiyo wanajaribisha Matola. Sasa sisi tutawapiga tu watuwekee sisi Matola yule waone.
Kwa hiyo ikiwa Matola mtawapiga paka basi.
10 mimi na zinaenda kabisa.
Lakini za chini chini zinasema Matola sawa yupo majaribio, lakini kuna mtu huyo, yani huyo mtu ni balaa kuliko, yani ni mara 100 ya Gamondi.
Hayo maneno tu mimi nakwambia siku zote nakwambia wale wameumbiwa maneno. Sisi tumeumbiwa uhalisia. Kwa vitu viwili hivyo tofauti. Sisi unajua ukisikia Cristiano Ronaldo anakuja kumaliza mpira Tanzania, unajua anakuja kumaliza mpira Tanzania Yanga Afrika. Lakini wale ukisikia wanakisema kitu unaenda kwa tahadhari, usikibebe moja kwa moja kwa kitu labda kweli. Mimi nakwambia hawana lolote wale.
Hawana lolote.
Hawana lolote wale. Wanaongopewa watu.
Bwana, huyu ni shabiki kindakindaki wa Da Young Africa ambaye tulikunywa naye supu siku ya Jumapili pale mtaa wa Twiga Jangwani, na leo tumekutana naye tena hapa, tumezungumza naye maneno mawili matatu kuhusiana na mfumo mzima wa mpira unavyokwenda na mabango kutapakaa mji mzima kuhusiana na Da Young Africa kuwafunga goli 5-1 Simba Sport Club. Mimi naitwa Heri Mpinga Shali, nilikuwa maeneo fulani ya Mtoni Mtongani, tukiwa tunakupa update zote za mipira na mambo mengine kutoka Mashishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, nikiwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha.